Hapo akiwa amechoka sana, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo alimwita jina lake Edomu. Maana ya Edomu ni mwekundu au mtu mwekundu. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki ya mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki ya mzazi? Yakobo akamwambia, uniapie kwanza. Naye akamwapia, akamuuzia Yakobo haki ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha deni, naye akala akanywa, kisha akaondoka akaenda zake. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Neno hili ndilo ambalo Mungu amenipa. Neno hili lina mapana yake na marefu yake, lakini kwa leo tutakuwa tukizungumza habari za mwili, jinsi mwili unavyoweza kukudanganya hata ukauza kitu cha thamani, hata ukauza uzaliwa wa kwanza, hata ukauza wokovu wako kwa sababu ya mahitaji ya mwili, kwa sababu mwili huwa unapiga kelele, na mwili unapopiga kelele huwa shetani anakuwa karibu sana na sisi kuhakikisha yamkini tunampa wokovu kwa sababu ya mahitaji ya mwili. Hapa tunaona jinsi ambavyo walikuwepo ni watoto wawili wa baba mmoja mama mmoja, tena mapacha. Hawa ni watoto ambao wamezaliwa pamoja, wamekuwa pamoja, wamenyonya pamoja. Lakini cha ajabu ambacho tunakuja kukisoma hapa ni kwamba Yakobo anachukua vyakula vilivyoko ndani ambavyo wamelima wazazi, anavipika. Kwa tafsiri nyingine ni chakula cha wote. Anakuja ndugu yake anamwambia nataka kula, anamwambia hapana, hiki chakula ni changu mimi, na kama unakitaka niuzie uzaliwa wa kwanza. Mimi sikuelewa hapo, nilikuwa ninajaribu kutafsiri, nikaenda na vitabu vingine vingine, nikaangalia na Biblia za Kiswahili vingine vingine, nione kwa nini chakula kilikuwa si chake, lakini kwa kuwa amekipika anakuwa na mamlaka nacho. Katika kujifunza nikaelewa kwamba ulikuwa ni unabii, na huu unabii ulitoka ili kutufundisha sisi kwamba mdogo atakuwa mkubwa, na huo unabii sasa ili utimie, ikatokea njaa. Ili sisi tufundishwe, Mungu alifanya unabii. Na kama unavyojua kwamba Agano la Kale ni kivuli cha Agano Jipya. Mambo mengi tunayoyapitia katika Agano la Kale waliyapitia live. Mateso tunayoteswa Agano la Kale walikuwa wanapigwa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliteswa wazi wazi. Sasa hivi inawezekana vita nyingi ni ulimwengu wa roho, na ikitokea kwenye ulimwengu wa mwili ni mara chache sana. Sasa hapa alikuwa anatufundisha sisi ambao ni wa Agano Jipya tuone jinsi ambavyo mwili unavyoweza kupiga kelele, lakini bado tusisahau kwamba wokovu ni kitu cha thamani ambacho mtu anapaswa aking'ang'anie kuliko chochote ambacho kinaweza kukumba maisha yako. Huyu alikumbwa na njaa, alafu alikuwa amechoka sana. Njaa kila mtu anaijua, ndugu zangu. Njaa inauma, njaa inadhalilisha, njaa inaondoa heshima. Ukiwa na njaa, hata kama una nguo mpya haivaliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa na njaa, hata kama una sura nzuri haionekani. Njaa inaweka kila akili yako inasimama na kila kitu kinasimama. Wakati mwingi sana mtu huwa anahangaika, nini nifanye, nini nile kwanza. Akishakula akashiba, ndio huwa mambo mengi yanaendelea, kuongea, kulima, kufanya kazi, kufanya biashara kunaendelea mtu akishiba. Sasa huyu alikuwa na njaa, tena katika njaa yake amekwenda kutafuta mawindo, amekosa. Anarudi akiwa ana njaa sana, na anadhani kwamba atapewa kirahisi tu kile chakula, badala yake ikawa kile chakula kina mtego ndani yake.
Mtego wenyewe ulikuwa ni upi? Mtego wenyewe ulikuwa ni huu. Esau alikuwa ni mzaliwa wa kwanza, na ndani ya uzaliwa wa kwanza palikuwa na thamani. Moja ya thamani ya uzaliwa wa kwanza ni urithi, kwamba mzaliwa wa kwanza alikuwa anapewa kipaumbele katika urithi kuliko wazaliwa wengine wote, au ndio mgawanyi wa urithi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbili, ndiye anayepewa kingi kuliko wengine wote, kwa sababu anaamini kwamba yeye ndiye anaweza kuwasaidia hata na wao wadogo. Kwa huyo alikuwa ni mzaliwa wa kwanza, alikuwa ana thamani, lakini ndiye aliyekuwa mtakatifu kwa Mungu. Katika Agano Jipya ukisoma, wazaliwa wote wa kwanza walikuwa wanawekwa wakfu kwamba ni mali ya Mungu, sio mali ya wale ambao ni wazazi wao. Kwa huyu Esau alikuwa amewekwa wakfu kwamba huyu ni mtakatifu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kilichokuwa kinatafutwa ni hayo kwamba huyu ni mzaliwa wa kwanza, maanake huyu ni mtakatifu. Nini maana ya mtakatifu kwa Mungu? Maana yake ni mtu ambaye kwa Mungu ana kibali. Kipindi wewe unaandika barua kumwendea Mungu, yeye haandiki barua, anaenda tu hodi Mungu. Kwa sababu gani? Ni mtakatifu kwa Mungu, ni wakfu kwa Mungu, au kwa lugha rahisi ni mtoto wa Mungu. Ukisikia tunasema ni mtakatifu, maana yake ni mtoto wa Mungu. Yaani huyu sasa ni mwana wa Mungu moja kwa moja, sio mwana wa mtu. Ukisikia kitu kimewekwa wakfu, maana yake usikiguse, utapigwa, kwa sababu hicho kitu sio cha mwanadamu tena. Hata kama ulikinunua kwa hela yako au kilinunuliwa unakiona, au kilitengenezwa unakiona. Neno kuwekwa wakfu, kikiwekwa wakfu, maana yake kile kitu si mali ya mwanadamu tena. Na kikiwekwa wakfu kwa shetani, si mali ya mwanadamu tena, ni mali ya shetani. Na kikiwekwa wakfu kwa Mungu, ni mali ya Mungu. Sasa huyu Esau alikuwa ana wakfu, alikuwa ana kibali cha wakfu mbele za Mungu, alikuwa mtakatifu. Yaani ni mtu ambaye mbele za Mungu hakuna hodi, ana ulinzi kamili, anatazamwa kwa ukaribu, akisema Mungu anasikia. Ni tofauti na wanadamu. Akatoka kwenye wanadamu akaingia kwenye wana wa Mungu, akatoka kuwa mwana wa Adam akawa mwana wa Mungu. Wanadamu ukaondoka, akawekwa wakfu, akawa mwana wa Mungu, sio mwanadamu tena. Maana yake ana asili ya uungu tangu alipowekwa wakfu, na hiyo asili ya uungu iliyokuwa ndani yake ndiyo ambayo shetani anaitafuta hata kwetu. Na huu mfano wa Yakobo ndio mfano hai jinsi maisha ya kimwili yanapoweza kutuchanganya mpaka tukamwacha Mungu, mpaka tukaacha wokovu, mpaka tukaacha vitu ambavyo ni vya thamani, tukahangaika na kula, tukahangaika na kunywa. Afu ukishamaliza kula na kunywa, unaenda toilet. Ukitoka toilet, njaa iko pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu ambacho Esau alikisahau. Esau alisahau kwamba mtu akiwa wakfu hafi. Rudia hayo maneno. Sema mtu akiwa wakfu
Mtu akiwa wakfu
au kitu kikiwa wakfu hakifi.
au kitu kikiwa wakfu hakifi.
Ukisikia mahali hata kama ni ardhi imewekwa wakfu, hata ingeishi miaka 1000, ukija kuinunua ule wakfu unapiga kelele kwamba mimi sitakiwi kuuzwa. Na usipojua namna ya kuondoa wakfu wa ardhi, kuna watu wamenunua ardhi zilizo wakfu zinawatesa mpaka leo. Kwa wakfu ni kitu kisichokufa. Wakfu ni kitu kitakatifu. Mnanielewa wapendwa? Kuna mtu ananisikia? Sasa wakfu uliokuwa ndani ya Esau ni kwamba Esau hawezi kufa na njaa. Ndiyo wakfu ulio ndani yetu. Uwakfu uliokuwa kwa Esau ni kwamba Esau hawezi kufa kwa njaa, na ndio wakfu ulioko kwetu. Sisi ni wakfu kama Esau alivyokuwa wakfu.
Kwa kuwa sisi tumetokana na Mungu kwa kuzaliwa mara ya pili, tunaitwa watoto wa Mungu, si kwa kuzaliwa kwa damu na nyama, bali kwa kuliamini neno la Mungu limetuzaa. Kisoma Yohana 1:12 utaona pale jinsi lilivyotuzaa. Anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ni uwezo wa kutokufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisikia mtu anasema ni mwana wa Mungu, maana yake huyo mtu hafi. Shetani anaondoa uwana, maana yake shetani analeta mauti. Mungu anarejesha uwana, maana yake Mungu analeta umilele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa basi, kitu ambacho Mungu anakipigania kanisani sio wingi wa madhehebu. Kitu ambacho Mungu anakipigania kanisani sio wingi wa idadi ya watu. Kitu ambacho Mungu anapigania kanisani, ili kusanyiko, Mungu anapigania nini mpaka anataka makusanyiko? Ili watu waijue kweli kwamba wao ni wana wa Mungu, wanapomwamini Kristo Yesu hawafi. Maana mtu asipojua haki yake ni rahisi kuipoteza. Huyo alikuwa ni Esau, hakujua nini maana ya mzaliwa wa kwanza. Akajiuliza, akasema hivi, kwani kuna haja gani ya mimi kuwa mzaliwa wa kwanza? Inanisaidia nini mimi kuwa mzaliwa wa kwanza? Kwa nini anaongea maneno haya? Anaongea maneno haya kwa sababu hafahamu kilichomo, kilichofichika ndani ya uzaliwa wa kwanza kuna thamani gani? Umekuja mahali hapo, umekusanyika ili Mungu akuhudumie kujua thamani ya kuokoka, thamani ya kuwa mwana wa Mungu. Ndani ya wokovu kuna nini? Haijalishi njaa itakuuma, ndani ya wokovu kuna nini? Haijalishi utakuwa na mazingira magumu, ndani ya wokovu ulioupokea kuna nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Usipojua kuna nini ndani ya wokovu, ni rahisi kuuacha wokovu na kufuata vitu vya kula na kunywa ambavyo ni vya muda kitambo, na baadaye utakuja kujuta maisha yote. Nimemsoma na kufuatilia Esau. Baada ya kuuza huo uzaliwa, alipewa kile chakula na akala, lakini amepewa nini? Amepewa mauti. Alichokiuza ameuza uzima. Leo hii mpaka leo uzima uko kwa Yakobo, mpaka sasa uzima uko kwa Yakobo. Yakobo hajafa, lakini Esau alikufa. Yakobo mpaka leo bado anazaa, ndiyo Israeli, lakini Esau ameisha kufa zamani na uzao wake umefutika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alipoona uzaliwa umehama kwa Yakobo, akafanya agano na Yakobo, lakini agano la Mungu lilikuwa na Esau. Inawezekana kabisa Mungu anajua hata kama unapitia kipindi kigumu, kumbuka kwamba wewe una agano na Mungu ambalo ndani yake lina umilele. Wewe hufi ukimng'ang'ania Mungu, na kama hufi, maana yake baraka tele ziko juu yako na juu ya vizazi vyako na vizazi vyako na vizazi vyake na vyake na vyake na vyake bila mwisho. Lazima utambue jambo hili, na mimi kazi yangu ni kukujulisha jambo hili. Hata kama tungekuwa tumejaa mahali hapa mpaka hiyo barabara imefurika ipitiki, kama mtu hatahubiriwa haya akajua thamani ya wokovu wake ni nini, kazi bure. Shetani akishagundua umepakwa mafuta, shetani akishagundua wewe ni wakfu, yaani nakwambia atafanya kila jitihada ununue dengu. Atakwambia dengu hii wewe, dengu hii wewe, dengu itakufata, dengu itakubembeleza. Na wakati mwingine ukijiangalia unajiuliza, kwani mimi kuwa wakfu maana yake nini? Faida yake nini? Mimi kuwa mchungaji faida yake nini? Hali nalala njaa. Mimi kuwa mchungaji faida yake nini? Sina mavazi. Mimi kuwa mchungaji faida yake nini? Watoto wanalala njaa. Mimi kuwa mchungaji ina maana gani? Kusimama mbele ya watu 10 ina maana gani? Mtu Anaweza akafika mahali akaangalia akaona hakuna maana, lakini ukijua kwamba si watu 10 Mungu anaoangalia, Mungu anaangalia umilele aliyowekeza ndani yako. Ndani yako kuna umilele. Ukisikia mtu anasema mwana wa Mungu, ndani yake kuna umilele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu anapofanya agano na wewe, angalia wazao wote waliozaliwa na Haruni. Mungu alisema ni agano la milele. Watoto wa Haruni, wajukuu wa Haruni, vitukuu vya Haruni na vituruturu vya kuendelea vya Haruni ni wakfu kwa Mungu kwa sababu ya Haruni. Utengeneze umilele. Tuachane na njia za kitambo. Usikubali kusukumizwa, iwe ni ndoa, iwe ni biashara, na baraka zote ndani ya umilele. Na ukiuza wokovu, umeuza baraka zote. Angalia sana, soma sana haya maneno. Mungu anasema hivi katika kitabu cha Mathayo sura ya 13 mstari wa 44 pale. Anasema hivi, ufalme wa Mungu umefananishwa na mtu ambaye aliona lulu katika shamba, akauza alivyonavyo vyote, kisha akalinunua hilo shamba. Mstari wa 45 unasema ufalme wa Mungu tena umefananishwa na mtu aliyeona hivyo hivyo tena, sijui ni lulu zuri. Hebu nisome vizuri hapo. Lakini anaongea, anaonesha kwamba usitikisike, wewe ni mwana wa Mungu. Zaidi sana jilinde, usimtende Mungu dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina, sema hazina iliyositirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona, sema mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyonavyo vyote, akainunua shamba lile. Sasa fahamu za kujua hii ni lulu ndio hizi unapewa. Lulu ni wokovu. Lulu ni uwana ulionao. Lulu ni ule ujazo wa Roho Mtakatifu ulionao. Ndio lulu. Anasema huyu mtu aliuza vyote alivyokuwa navyo, alafu akachukua ile thamani akanunua lulu. Yeye akawa ameshika tu lulu, utaila lulu sana kipande cha fedha au ni sana kipande cha dhahabu, ni jiwe lile lenye thamani. Sasa lulu inaliwa, lulu inanywewa.
Hapana. Hapana.
Kama ameuza mashamba ambayo angelima mwakani akala, kama ameuza vitendea kazi vyote, kama alikuwa ana nyumba ameuza, alikuwa na magodoro ameuza, haya hiyo lulu ameshika mkononi ataila. Lakini anasema hivi, ufalme wa Mungu hauonekanagi kwa macho, ni kama lulu, haina thamani lakini ina thamani, haina uzito lakini ina uzito, haieleweki lakini inaeleweka. Ila mwenye akili huuza vyote, maana akiipata lulu, lulu inamrejeshea vitu vyote na bado inabaki lulu. Nyumba haiwezi kukupa lulu, lakini lulu inaweza kukupa nyumba na ikabaki kuwa lulu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado Mungu anapiga kelele wiki hii. Mungu amekupanga wapi? Mungu amekuweka wapi? Mungu anataka ujue ya kwamba hahitaji elimu, hahitaji fedha, hahitaji umbo, hahitaji urefu, hahitaji ufupi, hahitaji miaka yako, anahitaji jinsia yako. Anahitaji ujue kwamba ulicho nacho ni nini ili ukakitendee kazi, dunia ikolewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wote aliotumia wanawakuza tu, lakini ni dhaifu. Oh, Daudi alikuwa si profesa. Nisikilizeni, Daudi hakusoma, wala Yeremia hakusoma, wala Isaya hakusoma, nisikilizeni mimi, wala Danieli wanayesema kwamba amesoma hakusoma. Lakini ndani yao usomi wao ulikuwa ni kumcha Mungu, ndiyo chanzo cha hekima, ndiyo chanzo cha maarifa, ndiyo chanzo cha elimu. Ukimcha Mungu kila mtu atakuona una elimu, maana utaongea pointi za maana.
Wao, maana ndani yako kuna mwenye elimu ambaye ni Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuondoe kwenye ujinga wa kusema labda mtumishi wa Mungu anatoka Ulaya. Watumishi wa Mungu ni sisi wenyewe hapa hapa. Watumishi wa Mungu ni sisi wenyewe hapa hapa. Waimbaji ni sisi wenyewe hapa hapa. Utaki unataka wataingia waimbaji hapa. Utaki unataka wachungaji wanatoka hapa hapa. Na tutavuma kutoka hapa. Tutafufua wafu kutoka hapa.
Amen.
Tutatakasa watu kutoka hapa. Tutaongoza msawasoa, tutawabatiza watu kutoka hapa. Watumishi wa Mungu wanazaliwa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kipindi Mungu anakuandaa, lazima njaa uisikie. Kipindi Mungu anakuandaa, lazima utikiswe mwili, na hapo anakujaribu aone kwamba utaiuza lulu ya thamani ambayo ni uzaliwa wa kwanza, au utang'ang'ania uzaliwa wa kwanza. Mungu anakujaribu wakati mwingine, anakuacha katika shida fulani, alafu anakuchungulia, unasema kwa kuwa mambo yenyewe yameinuka hivi, bora tu mimi ninyoshe mkono. Unanyosha mkono, unajua kwamba uko unatafuta nini na umeacha nini. Ulichokiacha unakijua thamani yake. Bwana mmoja alikuwa ana utajiri mkubwa. Huu mfano utachelewesha, ni uache au ni upunguze makali. Ndugu yangu wewe, itika yeye. Hebu kuitika mafundisho. Ndugu yangu wewe, huku pametupwa fedha, huku kuna magari, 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 majumba, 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 majumba. Alafu ninyi mmepanga mstari, watu wengi tunaambiwa sasa kila mmoja akimbilie anachoona kinamfaa. Wewe unakimbilia nini? Utata. Basi wewe bado una utata kwenye wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana sikiliza, utakimbia utasema mimi nyumba hii gorofa, utasimama utasema gorofa hii yangu. Mwingine atakimbia atasema gari hili langu. Mwingine atakimbia atasema gari hili yangu. Mwingine atakimbia atasema gorofa hii yangu. Alafu mwingine atasema fedha hii yangu. Baadaye mtaambiwa sasa rudi. Gorofa utaibeba? Unaibeba? Gari utabeba? Itabebeka kule kichwani. Utaiacha pale alafu unarudi hivi mkono mtupu. Mkifika pale anawaambia kila mmoja alete alichoenda kuchukua kule. Huyu mwenye hela atasema hizi hapa. Wewe unasema nilipofika kule niliona gorofa kubwa nikalichukua. Liko wapi? Nimeliacha. Uliambiwa uache kule au uliambiwa kachukua unachopenda ulete? Tumeletwa. Hatukuja kujenga dunia, tumekuja kujenga ufalme wa Mungu. Maana ukijenga ufalme wa Mungu utarudi nao. Utarudi nao. Ukijenga mtu akaacha dhambi, unaenda naye. Na unaambia baba, huyu hapa alikuwa mlevi akaacha huyu. Sababu lazima ukute kule. Beba kinachobebeka, maana maisha haya tunapita. Unabeba nyumba utaiweza wewe?
Awe wa jinsi gani, wa namna gani?
Ninaomba aweze kukua akimpendeza Mungu na wanadamu, hatimaye aweze kutimiza ile kusudi ambalo ameweka ndani yake.
Amen. Mchungaji, karibu.
Amche Bwana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wote wanasema kwamba amche Bwana, wanatamani huyo mtoto amche Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa waliokuwa nashika maiki, naomba unisaidie na mimi huku nikampokee mtoto Simeoni. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninalibariki na kuliadhimisha jina lako takatifu. Tazama mtoto huyu, Bwana wa majeshi, amewekwa wakfu mbele zako, mfalme wa amani, katika madhabahu hii. Baba, kama jinsi wazazi wake walivyotamka kwamba aweze kukucha wewe, Nami katika mamlaka ulionipa mtoto huyu namweka wakfu mbele zako Bwana wa majeshi, akaweze Baba Mtakatifu kukua katika njia zako Bwana. Wazazi wake kama walivyotamka, wakamlee vile vile katika njia zako Mfalme wa amani, akawe ni binti mzuri Mfalme wa amani, mwenye hekima, maarifa na ufahamu unaotoka juu. Baba, nguvu zako zikawe ndani yake. Baba Mtakatifu, Roho Mtakatifu kamjaze Baba tangia akiwa mtoto, Mfalme wa amani. Maana Baba Mtakatifu, neno lako linasema kwamba nilikujua kabla ya msingi wa ulimwengu hujawekwa, nilikujua na kukutakasa ukiwa tumboni mwa mama yako, na mtoto huyu Bwana ametakaswa akiwa tumboni mwa mama yake. Baba Mtakatifu, ninamkabidhi kwako Roho Mtakatifu, ukamwezeshe Bwana akawe na afya njema. Ninakataa magonjwa ya dunia, nakataa adui anacholeta kipanda ndani ya mtoto huyu ikapate kutoweka na kushindwa katika jina la Yesu. Kila silaha itakayofanyika juu yake haitafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Baba Mtakatifu, akakue katika Bwana makuzi mema, katika malezi mema, Mfalme wa amani, jinsi ambavyo watoto wako au watumishi wako, wazazi wake walivyokuwa watumishi wako Mfalme. Baba, katika jina la Yesu, akawe na afya njema na uzima. Baba Mtakatifu, akatembee katika utakatifu, akakue na kuishi katika kucha wewe Mfalme wa amani katika maisha yake yote. Nami namkabidhi kwako Mfalme, na iwe hivyo katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.